Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na ninaye Mutembei TV na mimi ni Masi, na leo hii nipo na mheshimiwa ambaye anashughulikia na masuala ya mazingira hapa nchini Nairobi. Nilikuahidi kwamba tuweze kumtafuta tujue, je, mambo ambayo anafanya labda yanaendelea vipi na labda Wakenya yanapokea kwa njia gani. Naam, hebu nipishe tu moja kwa moja niweze kuzungumza naye na pia ajitambulishe. Karibu sana mheshimiwa.
Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Naam.
Mi ndiye naangalia mazingira mnapoishi, kuhakikisha kwamba Nairobi ni safi, kuhakikisha kwamba mahali ambapo unaishi unalala ni kusafi. Na pia ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wako na mazingira safi, kwa sababu katika kipengee cha Constitution ya 2010, Article 42, kila mtu ako na haki ya kuishi katika mazingira ambayo ni bora na yenye afya njema. Yes.
No, mheshimiwa, na wacha nikuite ni kama kijana, wewe ni kijana shupavu, kijana hodari sana.
Yeah, kijana mchapakazi.
Tumemwona kwa mara ya kwanza Nairobi akishughulikia sana, akizunguka kila pahali kuangalia kwamba Wakenya wanaishi mahali ni safi na mahali ambapo panapendeza. Na tumekuona mara mingi pia ukiingia kwenye mahoteli pia kuangazia mambo yanakwendaje kule, lakini pia Wakenya wanataka kujua, je, baada ya kupata zile mambo zinafanyika kule ndani, labda chakula chafu, zile vyombo ni chafu, labda unachukulia vipi na pia ni msimamo gani unawachukulia wale ambapo wako pale? Manake hatujaona mtu ambaye tunaambiwa kwamba ameshikwa manake mazingira ni chafu na umekuwa kule.
Yes, kwanza wacha ni kujibu kwamba kazi ya serikali si kushika watu.
Naam.
Government's business also si kufunga biashara za watu.
Naam.
Ila tu kazi ya serikali ni kuwa facilitate muweze kuwa na mazingira bora ya kufanyia biashara.
Naam.
Tunapotembea katika jiji mara kwa mara tunapata uchafu ambayo imekuwa dumped, imemwagwa kando ya barabara.
Naam.
Watu wamemwaga uchafu katikati ya CBD. So inatubidi tufuate, tunaangalia, tunapata risiti ya hoteli fulani.
Naam.
Tunafuata, tunafika kwenye hiyo hoteli. Pia tukifika pale tunaenda na wafanyikazi wetu wa public health.
Naam.
Unapata hoteli yenyewe ni chafu zaidi. So ikifikia hapo huwa tunafunga na tunamshika mwenye hoteli.
Naam.
Na tunapomshika anachukuliwa hatua. Kuna wale wanapelekwa kotini na pia kuna wale tunakuwa na alternative dispute resolution whereby mtu anajicommit kwamba ataenda kurekebisha.
Naam.
Kwa sababu leo tumshike, huyu ni mkulima mdogo, tumpeleke kotini alipe cash bail, hata ile pesa basi ya kuja kutengenezea kuimprove atakuwa nao.
Naam.
Sometimes serikali ya Gavana Sakaja ambayo sasa na serve as the chief of the environment, huwa tunahakikisha kwamba tuna facilitate business, tuwaelekeze muweze kufanya biashara kwa ile njia ambayo inafaa, ambayo inafuata sheria.
Naam. Naam.
Lakini wale ambao tunawapatia warning, kama mimi ninapofanya hii kazi nakupatia first warning, second warning, third warning. Tukikuja tukuelimisha, tukikuwarn, tukuelimisha ufuate sheria, ya nne tunakushika, tunakupeleka ndani, unachukuliwa hatua, unafikishwa kotini.
Naam. Naam.
And by so doing we are also using social media platforms kuwaelimisha. That's why mnaona kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, Facebook, Twitter huwa na post all the actions ambao nimechukua, zile hatua nimechukulia wale ambao wamevunja sheria kwa kutumia real examples. Kwa sababu nimeona wengine mpaka waheshimiwa, Mheshimiwa Babu anasema kwamba tuna create content TikTok.
Naam.
Hebu nimuulize, ni kupata mnavunja sheria, we record and document, tuweke kwenye mtandao wa jamii ili wengine wanaofanya kitendo hicho, Nairobi ni kubwa, wasirudie. So hiyo imaanishi kwamba sisi tuko TikTok. Mtandao wa kijamii ni wa kuelimishana. That's why hata yeye mwenyewe kuna mtandao wa kijamii, ako na Facebook, ako na TikTok, ako na Twitter. Mahali ana post content yake kuelimisha wananchi wa Nairobi. Kwa hivyo kama anasema mimi ni content creator, basi hata yeye ni content creator because you must create a content to communicate information.
Tumemsikia pia Babu mheshimiwa wa Embakasi akidaisha kwamba kuna haja gani kama labda unasafisha kule mitaa, kuna haja gani labda uingie TikTok live, kwa nini labda usishughulike na hayo mambo yote alafu baadaye sasa ukuje uposti kule uelimishe Wakenya. Anasema kwamba labda ni kuonyesha tu Wakenya ni kama kupata ile fame, labda wasemaje kuhusu hayo?
Acha nimjibu.
Naam.
Babu Owino mwenyewe alikuwa hiyo Facebook, hiyo Kabla TikTok ikuje, alikuwa kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter akipost video zake, akifanya actions tukiwa na yeye university.
Naam. Naam.
Hiyo ndio ilimjenga, mtandao wa kijamii ndio iliyemjenga kufikia mahali amefika.
Naam.
Na pia mimi wacha niseme kwamba mimi sitafuti fame. Kila anachokitafuta ni kuelimishana.
Naam.
Na nilipoingia kwenye hii sekta nilisema hii ni sekta kubwa sana ambao lazima tutumie njia zote tuelimishane kuhusu mazingira.
Naam.
Mazingira is wide, environment is wide. Kuna ule utapigiwa kelele na jirani. Hata kuna mtu anaweza kuwa analala na bibi yake, wanawapigia kelele wakipigana usiku mzima. Eh? Ukipiga ripoti kwenye serikali lazima tukuje tuchukue hatua. Kama pale Kawangware kona, kuna mtu alikuwa kwa lodging, klabu iko chini inampigia kelele, alitupigia simu akasema mimi niko hapa juu siwezi kulala.
Naam.
Eh? Kwa sababu mtu amelipia room ya kulala akiwa na mwenzake, lazima wapewe environment ambayo iko polluted.
Naam.
Na tulienda kwa hiyo club tukashika, tukamwambia mwenye amepiga ripoti ni mteja wenu ambaye ako kwa hii room hapa juu. Ni ila hatuwezi peana details, lakini tumepima decibels na complaint ndio tuko nayo, na tukamsaidia akaweza kulala.
Naam.
Na ndio namwambia pia tukiweka kwenye mtandao wa kijamii kuna watu tunaelimisha. Leo hii kuna mtu anakuja anafuga nguruwe, wanyama kwa estate mahali wananchi wanaishi. Akishaweka wanyama, harufu ya nguruwe ile kinyesi inanuka estate yote. Unajua mwenyewe hatasikia hiyo kinyesi, lakini majirani wanateseka.
Naam.
Nisipoweka kwenye mtandao, kuna watu wengine wanateseka, hawajui waripoti wapi. Watajua kwamba mtaripoti kwa ofisi zetu.
Hawataona wajue waende wapi. Naam.
Kwa hivyo lazima tuelimishane. And we have to inform the community through the social media. Kila mtu ako kwenye mtandao wa kijamii. Ndio maana naambia vijana, ndugu zangu wadogo, wale ambao wanatumia mtandao wa kijamii kufanya video na mapicha za waheshimiwa kuwaweka kwenye coffin, wengine wanaweka kwenye kaburi.
Naam.
Msitumie mtandao wa kijamii kwa ile njia ya kupiga viongozi.
Naam.
Tumia hiyo mtandao wa kijamii kuwaelimisha.
Naam.
Badala ya kumweka kwenye coffin, tengeneza, mwambie hii barabara ungetengeneza hivi.
Naam.
Weke kwenye mtandao, mseme ile yenye mheshimiwa alifanya ni ile yenye mlikuwa mnataka ndio hii.
Naam.
Compare the difference. Unajua itakuwa unampatia, yani unamuelimisha wewe kiongozi kwamba unafaa ufanye hivi.
Unamfungua macho. Naam. Naam.
So na mimi natumia mtandao wa kijamii kwa ile njia ambayo ni bora ili kila mtu aige. Leo hii najua mheshimiwa Babu Owino nimeambiwa saizi anachukua video na pictures kwa illegal dumping sites zile ziko kwenye mitaa, na pia akiweka kwenye mtandao wa kijamii akitukejeli. Ningemuomba pia tutumie hizo picha na pin location, tuende tuchukue hiyo uchafu na pia elimishe wananchi kwamba wasifanye illegal dumping kando ya barabara, kwa sababu kiongozi bora si wa kukejeli na kufuata tu negative energies, wa kufocus kwa negative energies.
Naam.
Wacha focus kwa positive energies. Unaona positive energies, kuelimisha.
Naam.
Kwa sababu ule ni kiongozi ambaye anafaa kuwa kioo ya jamii.
Naam.
Vijana wengi wanamwangalia. Wakati vijana wengi wanaangalia mheshimiwa ambaye kazi yake tu ni kufikiria maovu, hiyo itaelimisha na kweli?
Mheshimiwa, tukiwa pale umezungumzia masuala na kelele, lakini tunaelewa kwamba kule makampuni kelele lazima ikuwe kule. Labda mnafanya vipi, labda maanake kuna watu ambao wanaishi tu karibu karibu na hizo companies kama kule industrial area, labda mtafanya vipi labda kuhakikisha kwamba wale watu wanafanya kazi yao bila pia kuogopa, maanake labda kelele zipo mingi.
Unajua kelele tunaangalia, kuna kelele ambayo inatoka kwa bar and restaurants, noise pollution from entertainment joints, from industries, from construction sites.
Naam. Naam.
Kuna yale masaa yamewekwa. Kama ni industry, kuna ile masaa imewekwa ya kuoperate. Na pia lazima wahakikishe kwamba wanapofanya operation zao haziumizi neighbors. Kama inatoa kelele zaidi, lazima waangalie hizo mashine zao, kama ni kufanya sound proofing, whatever it requires, so that they minimize noise going out, isipite ile 35 decibels kwa residential areas.
Naam.
Na pia bars and restaurants zile ziko kwenye mitaa, kuna wengine wameamua kuoperate with impunity. Bar si disco, bar inafaa iweke muziki ile ya chini, watu wakunywe pombe, wakule, wakae na wenzao wanaowapenda kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kutoka hapo waende CBD, waende those areas designated for night clubs kama hapa kwa hii shopping mall ambayo residential wako karibu.
Naam.
So unapata wameamua kuvunja sheria.
Naam.
Wao kazi yao wanaangalia vile wanatengeneza pesa. Mtu ameweka bar and restaurant Kando yake just 10 meters wameshikana ukuta na neighbor, na anafungulia music. Neighbor kwa nyumba vikombe zina vibrate halali, na mwenye hiyo bar mwenyewe aishi hapo. Eh?
Yuko mbali.
Watoto wako kwa kitanda wanadansi wakiwa wamelala kwa kitanda, sababu hiyo music inacheza, watoto hawalali, wanadansi usiku mzima kwa kitanda, wanageuka, usingizi haikuji. Wengine mpaka wametafuta earbuds, wanafunika masikio. Hiyo si haki, hiyo ni hujuma, hiyo ni kukosea wananchi wa Nairobi haki. That's being inhuman. That's impunity. That's why you see me moving up and down from one bar to another, arresting the owners of those establishments. After we measure the decibels, tunaenda tunafanya pia investigation. We don't just arrest. Tunaenda pia tuna confirm so that when we are doing an arrest, already we have issued a notice ya kuambia msipige kelele. So niliona hata Mheshimiwa Babu Owino baada akisema ati mimi naenda kwa bar ku extort. Nataka nimwambie hizo bar zenye nimechukua pesa yao nimewa extort, aende apige ripoti kwenye polisi, halafu wakuje wanichukulia hatua, kwa sababu mimi si mwizi. Mimi ni mtu ambaye niko straightforward. Mimi ni Mkristo na nilimwambia mimi ni church elder, mimi ni mzee wa kanisa bana. Eh? Kama yeye unajua hata mimi nashindwa, ndugu yangu rafiki yangu Babu akienda kanisa anaendanga kuomba Mungu yupi, na yale ambayo anayoyafanya huku nje hayaambatani na vitendo ya jamii.
Naam.
Eh?
Lakini labda yeye pia anaposti zile vitu kule venye unasema kwamba labda nyinyi pia ambao mnashughulikia na masuala ya mazingira pia muweze kuona mahali ambapo kuna shida na mkimbie pale mtatue lile shida.
Lakini huwezi post ukitusi. Eh? Mbona upost ukitusi, ukinitusi mimi ni extortionist, ukitusi gavana wa gatuzi, mara unaona na post akitusi even rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Eh? Mara unamuona anaanza kutembea kila mahali akitusi viongozi. Unajua juzi mlimuona anaenda mpaka Kisumu, Mombasa, anafanya kampeni ya kuwa president. Then akarudi anafanya kampeni ya kuwa governor. Sasa si afanyie wananchi wake kazi, aache kwanza matusi. Hata sisi tunafanya kazi, hatutaki matusi, tunafanya kazi.
Naam.
Sasa unaona tunajituma usiku na mchana, Nairobi iweze kuwa safi, iweze kuwa na mazingira bora.
Naam.
Eh? Unaona? Hata leo hii kuna mwananchi amenitumia hapa message, nataka usome.
Naam.
Ni mwananchi ambaye anatoka kwa area yake. I want to show you, ambaye ameniambia huyu mheshimiwa Babu anapiga kelele kwenye mtandao na ila hali Embakasi mahali anatoka barabara ni mbovu zaidi.
Naam.
Unaona? Sitaki uone, angalia ndio hii. Sitaki uone details wala wasichukue. Hebu soma hapa.
Naam.
Alini text kwenye Instagram, nitakuonyesha Instagram.
Naam.
Ati following our conversation on Instagram, below are some of the videos showing the state in which the roads are in surrounding Tasia where Babu Owino is in charge. Unaona hizi barabara mbovu zaidi. Unaona hii barabara yenyewe mbovu mbovu. Na hizi ni zile zake za kufanya na ile hela anayopata ya CDF. Lakini amefanya nini? Unaona?
Naam.
So na kwenye Instagram alinitext, ndio nikampatia namba ile atatuma those details, ndio hii.
Naam.
Aniambia, aliandika hivi: "Good morning, Geoffrey. I'm a resident of Tassia and would like to bring attention to you regarding our roads in Tassia. I've lived here since 2009, but roads are unbearable. Our Honorable Babu Owino likes to call out other leaders on the same issue but doesn't do anything about his area as well. Kindly visitors at Tassia, especially around Tassia Complex up to Dolphin Court area and the surroundings as well." Barabara zake zile za constituency hajafanya kitu, lakini kwenye mtandao ni picha tu anapiga mapicha na kupost na clout chase. Eh? So mimi namwambia hivi, tupishane kikazi.
Naam.
Eh? Kama anapishana na gavana wa gatuzi wapishane kikazi, na kama gavana amemshinda ametafuta Mosiria hapa chini, acha nimfunze kazi, nimfunze vile kazi inafanywa usiku na mchana. Unalala masaa 3, the rest of 20, 22 hour, 20, is it how many? 21 hours you are working. Eh?
Maanake tumekuona pia usiku unatembea sana unafanya.
Sleep. Yeah, kama saizi naenda kuhakikisha wananchi wa Nairobi wanalala. Noise pollution sahii usiku. Lazima tuhakikishe watu wanalala. Unapofanya entertainment, don't exceed That 5 decibels uumize neighbors.
Naam.
Your neighbors have to sleep. Na mahali ambapo night club haziko, hazijaruhusiwa, tawafanya wafunge masaa ya saa 5 ikifika, watu waende CBD wafanye entertainment huko.
Naam.
Na ndio nasema hivi, leo hii we have lost many jobs in CBD, especially in the matatu industry.
Naam.
Ilikuwa ina operate 24 hours, siku hizi ina operate around 12 hours. Ukienda kwa hotel industry in CBD ilikuwa ina operate 24 hours, siku hizi ni masaa 8. We have lost jobs. Wale watu walikuwa wanafanya shift ya usiku, they all lost jobs. Supermarkets ilikuwa zina operate 24 hours, siku hizi ni masaa 8. Hotels kubwa kubwa kama Intercontinental, Laico Legends, Ambassador, kulikuwa na gani ile tena, 680, zote zilifunga biashara kwa sababu watu walitoa entertainment CBD wakapeleka kwa residential. That's why unaona wasichana wetu wanauawa kwenye Airbnb na foreigners. Tunapata wasichana wamekufa kwa sababu wakienda pale ndio wasichana wanapelekwa Airbnb.
Naam.
The cost of living imekuwa high kwa sababu hiyo Airbnb, sababu biashara sasa iko juu, foreigners wanaenda pale, mahoteli zimeruhusu business. Leo hii wakirudi CBD, tuta create employment opportunity. Itakuwa 24 hours working economy in the city, whereby matatu itakuwa wanafanya usiku na mchana. Alafu ukiangalia taxis zitafanya CBD usiku na mchana, hoteli zitafanya usiku na mchana, supermarkets, all the businesses will work 24 hours.
Naam. Na labda mnafanya kitu gani hasa kuhakikisha kwamba zile biashara zinarudi jinsi zilizokuwa awali?
Ndiposa tunaambia wale wanataka kufanya night club kwa estates, kupigia watu kelele ambapo hatuja license.
Naam.
Most of those bars and restaurants zinapiga kelele.
Naam.
Ukitembea hapa Umoja Donholm, pale Old Donholm, utembee mitaa, uende Mirema Drive, uende Kamiti Road, uende Lang'ata, uende Kilimani. Most of them kama wanataka 24 hours uingie CBD.
Naam.
By so doing, tutakuwa tumerudisha uchumi wa CBD, itakuwa 24 hours.
Naam.
But hilo litashughulikiwa, serikali ya gatuzi ya Nairobi inashughulikia hilo. Na wacha tuzungumzie kusafisha CBD pia. Tunaendelea kusafisha jiji.
Naam.
Nairobi leo hii yapendeza, yang'aa. Ukiingia kama umetoka nyumbani, wale walikuwa wamezoea Moi Avenue wanajua signage ni ya Sabina Joy inamuelekeza mahali anaenda. Tulizitoa zile zinawagonga. Leo hii hata Sabina Joy huwezi pata. Lazima uende pale wameweka signage kwa wall sasa. Si zile zimewekwa zina hang za gonga gonga watu. Na tunataka a city of order.
Naam.
And restoring order, we have to remove all the signages, all illegal structures. Wale watu walikuwa wamejenga mpaka wameweka jiko za kupika mutura town, vichwa za mbuzi, hiyo uchafu yote tumetoa. Hawkers tumewatoa. Hawkers warudi backlane ama waende wakafanyie biashara kwa estates, kwa sababu bado matatu italeta wateja hapo kwa estates.
Lakini bado tumeona kwamba nguvu na zile mheshimiwa ambaye ni Sakaja kujikakamua kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mji unakaa kama mji, na tumeona bado watu wapo, bado wapo, hawajatoka wale wote. Labda naam, wapo.
Hawkers. Unajua shida tuko nao katika hii Nairobi.
Naam.
Wananchi wa Nairobi ndio shida. Tunatoa hawkers, wanasema waache warudi hustle. Tukiwashika wana record video wakisema tunawadhulumu.
Naam.
Tukiwaelekeza go to backstreet. Na unajua sisi hatufanyi harassment. What we are doing is, uko sawa ama umezima? Nimeona umetoa kamera hapo.
Uko sawa.
Okay. What we are doing, we are doing enforcement to ensure there is order in the city.
Naam. Naam.
Kama umeona video ina trend kwenye mitandao ati mtoto amewekwa kwenye gari letu.
Naam, nimeweza kuiona leo hii.
Hiyo video tumeona leo hii, lakini mwenye alishika, mbona hakushika kuanzia mwanzo? Mama alitoroka akajificha akaacha mtoto. Wakati tulikuwa tuna na alikuwa ameingia kazini at the wrong time.
Naam.
Wanafaa kuingia saa 10, lakini mama ameingia asubuhi mapema saa 2 kuuza.
Naam.
Amekuja na mtoto ndio asishikwe. Akiona askari anatoroka anaacha mtoto hapo, alafu tukishapita anarudi anaendelea kuuza.
Naam.
So we cannot legalize an illegality kwamba kuna mtoto tumwache yeye auze, wengine pia wataleta watoto. In fact,
Na mheshimiwa, tukiwa pale tu labda nyinyi kama Mko pale na nyinyi ni waheshimiwa ambao mnashughulika na masuala ya mambo na hawking.
Yeah.
Je, mnafanya kitu gani haswa kuhakikisha kwamba wale watu pia wamepata kazi pia na wamepata riziki? Maanake pia wale ni hustler na serikali pia ilisemekana serikali ni ya hustler.
Acha nikueleze hivi.
Labda kuna zile vibanda umewajengea.
Acha nikueleze hivi. Acha nimalizie huyo mtoto.
Naam.
Mtoto tulimrescue. Mama alitoroka kaacha mtoto.
Naam.
Na kama serikali ambayo inajali watoto.
Naam.
Naona tuko na school feeding, tunalisha watoto. Sisi tunajali watoto.
Naam.
Huyo mtoto alichukuliwa akawekwa kwenye gari letu, akabebwa vizuri, akashikiliwa na mizigo ya ule mama alitoroka kwa sababu hiyo ni exhibit ya kushika, ameingia kuvunja sheria ikachukuliwa.
Naam.
Mama alipokuja wana creating drama, akaanza kuact. Wakiwa na kamera ndio ichukue mtoto. Unajua akiona mamake lazima atalia.
Naam.
So in the process they created that drama. That's why hawkers wako na strategies. Wengine wanaleta people with disability, anamweka hapo sababu huwezi shika mlemavu hili, yani walete disorder.
Naam. Naam.
So ujanja yao yote tushaijua. Hakuna mtu ameruhusiwa kuvunja sheria. Na hilo swali umeuliza, ndio hata wao watafute lishe lao ama riziki, kwanza wafuate sheria.
Naam. Naam.
Tumesema hawkers is between 4 p.m. to 10 p.m. Kitu ya kwanza, hawkers hawalipi rent yoyote. Hawker anakuja na wewe unafungua duka unauza nguo kama hizi jeans.
Naam.
Hawker anakuja anafungua hapo nje, anafungia wateja wako hawaingii kwa duka lako.
Naam.
Unauza hii jeans 2000, hawker anakuja anaiuza 300. Anachukua wateja wote. So maduka zimefunga town, watu wamefirisika. Hawkers ndio sasa unapata hawker mmoja ambaye ameingia pale ametake control ya CBD, ameajiri watu kama 10, hawkers wengine 10.
Naam.
Unaona?
Naam.
What you want to end back lane ili wenye maduka ambao wanalipa ushuru, ambao wanalipa license, ambao wanalipia hilo duka lao waweze pia kupata pesa ya kulipa hadi rent.
Naam.
So our hawkers hawalipi license county government. They pay nothing, but they are the people ambao wameleta confusion in CBD. Wakimaliza ile uchafu yao yote wanatuachia hapo kwa barabara.
Naam.
Inakuwa kazi ngumu. Town mnasema ni chafu, nao ndio wamechafua. Nao hawkers ndio wanachukuanga video na wanaweka kwenye mitandao kwamba Nairobi ni chafu, Nairobi ni chafu. Sasa tumewapeleka mahali ambapo wanafaa kufanyia kazi na bado wanataka kuleta shida, wana play ile mchezo ya paka na panya, yani hide and seek.
Naam.
Mpaka sasa unapata mtu ako pale parliament na kagunia ametandika hapo chini, anaangalia hivi ajaribu auze kuleta confusion.
Naam.
No, we can't allow that. If we want order in Nairobi, it has to happen.
Naam.
Hakuna ati huyu anatafuta riziki. Hata wale wenye maduka wanatafuta riziki. Hata ule mwenye anatembea kwa hiyo barabara anaenda kutafuta riziki.
Naam.
Mbona mzuie mpita njia kwa kuweka nini mizigo yako unauza hapo kwa njia, inamfungia mtu asipite?
Naam.
Hapana. Unajua kuna mtu aliniambia ile shida tuko nayo kama nchi, tumeamua kulegalize illegalities. Tunapata mtu anafanya kitu jambo mbaya, huu ni mtu amevunja sheria, lakini tunajaribu tusafishe, yani tuisukume, tuiweke vizuri, ionekane ni kitu mzuri, lakini amevunja sheria. Mtu anakuja kupika mutura town katikati na mahindi anachoma town. Vichwa ya mbuzi ameleta town, miguu ya kuku na matumbo ya kuku anauza katikati ya town. Halafu moshi yote imejaa, watu wako na maduka, watu wako na maofisi, hawezi concentrate. Halafu tunasema ati it's normal, anatafuta. Unatafuta wapi? Hebu enda Kigali, Rwanda, waniambie kuna mutura inapikwa town katikati. Eh?
Hamna.
Hata most of wengine wanatembea na tumblers na thermos flask wakiuza kahawa.
Sawa. Naam. Naam.
Na most of them are foreigners. Hatukatai, wanatafuta riziki. Lakini hawaruhusiwi kuvunja sheria katika nchi zao wanapotoka. Wengine wanatoka Rwanda, hakuna kuhawk chai town katikati wakituma tumbler kila mahali. Actually kuna mtu aliniambia in Japan people are responsible. Hakuna dustbins. Kwa hivyo mkisema tuweke dustbins, tunazieka, watu wanakuja wanaiba, chokora wanaiba, watu wanaiba dustbins town, halafu watu wanasema tuweke dustbin.
Naam.
Tunaweka every time tunaweka zinaibwa. Mtu aliniambia the best strategy, mtu ukinunua, kama unataka kununua kitu kule, tembea na karatasi.
Naam.
Ukienda Japan ananiambia kila mtu anatembea na karatasi yake.
Naam.
Hiyo uchafu unapeleka kwa nyumba yako, alafu unafanya sorting. Ile yenye ni recyclable unaweka kwa mahali pake, ile ambayo ni organic unaweka mahali pake, ile ambayo ni hazardous unaweka mahali pake.
Naam. Naam.
Lakini sasa huku nyumbani, huku Kenya, sisi tunafanya vitu kiholela tu. Mtu anakula ndizi kwa duka yake, anatupa maganda kwenda nje. Mtu anakunywa soda, akimalizia chupa anatupa hiyo plastiki kwenda kwa barabara. Hiyo ni haki kweli? Sio haki. Kwa hivyo ni tabia mbaya ambayo tuko nayo, na kuimaliza lazima kila mtu akuwe responsible.
Naam.
Na ndio tuweze kufanya hii kazi. Haitaki watu wenye wako na roho rahisi, roho ile ya hata pastor wakwange na roho ya rahisi.
Roho ngumu. Naam.
Nani yule ako na roho rahisi ile yenye ni ya kulia?
Kama ya mtoto.
Haitaki mapenzi, haitaki ufall in love.
Naam.
Najua mkifall in love mnalia tu hata kama mnakuwa wajinga. So hii kazi unaifanya ukiwa na passion, haitaki mapenzi hii. Hii inahitaji passion to do it.
Naam.
And you do the right thing and you push people to do the right thing.
Naam.
You don't beg, you just make them to follow the law.
Mheshimiwa, naam.
Leo nimepata watu wanauza mahali hairuhusiwi saa 6 ya mchana. Nauliza nyinyi sasa, hata kama mnatafuta riziki, are you doing the right thing? Anasema no. Why can't you close, move to the right place, come at the right time, do your work, nobody will interfere with you. So nataka kuhakikishia hivi, serikali ya gatuzi la Nairobi tunaenda kufanya kazi, tunaenda kuleta order. We are not going to negotiate with anybody who is breaking the law. It doesn't matter who you are, whether you are a supernatural, whether you can perform miracles, tufunge macho, hatutaruhusu hiyo.
Naam.
We are going to do the right thing within the law and ensure that no one breaks the law.
Na Mheshimiwa, juzi tumeona kwamba Mheshimiwa Sakaja ameweza kuleta maji mengi sana kuweza kusafisha kule town, na pia tumeona Wakenya wengi pia wakisema kwamba zile ni masinema, na wanasema kwamba iwapo kama kunanyesha kuna zile floods na floods sana, unapata magari hawezi tembea, na zimeonekana kwa mitandao.
Yes.
Wanasema kwamba je, kitu hiki kitakuwa kinafanywa kila wakati ama tu ni masinema tu?
Hebu nikuulize, kusafisha si sinema.
Naam.
Kusafisha ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira.
Naam.
Wale watu wamechafua Nairobi ni wananchi wa Nairobi, wewe ukiwa mmoja wao na mimi, kwa sababu hatuko responsible.
Naam.
Tunatoa takataka, tunatupa, tunafunga drainage system. Mtu anatoa takataka kwa duka, hawkers, tunafunga drainage system. Ndio maana mnaona kuna floods. Wacha zituumize ndio tusikie ile uchungu, ili tuweze kufanya the right thing. Unaona? Hakuna sinema ambayo inafanywa na gavana.
Naam.
Gavana anajaribu kuwaeleza kwamba this is the way to do things. We have to clean our city.
Naam.
No one is coming to clean for us. He has to lead the exercise.
Naam.
Na mimi kama katibu mkuu wa mazingira, mchapakazi, nikiwa nyuma yake kama foot soldier, nahakikisha kwamba tumesafisha, tumeleta order, uchafu yote tumeokota, wale wamevunja sheria tunawashika, tunachukulia hatua.
Naam. Naam.
Na pia mimi nimesema, unajua mdosi akiwa pale mbele mtaona mdosi tu anacheka na nyinyi, lakini behind the scene lazima mimi sitacheka. Mimi nitahakikisha mmefuata sheria, mme do the right thing. Unaona? Kwa sababu mdosi yeye akiniachia yeye, unajua nyinyi watu wake, nyinyi watoto wake, lazima wapembeleza, waongeleshe vizuri, mumuongeleshe hii, awasikize.
Naam.
Lakini sisi ametuambia fuata sheria. Hawa watoto wangu nikiongea nao, nikicheka nao, nikimalizana, mahali wanaenda vibaya warekebishe. Sasa sisi tunawarekebisha, tuna make sure Nairobi imenyoroka. Itafika mahali unaona sasa ukienda downtown unaweza piga picha, unaweza fanya content, hakuna uchafu.
Naam. Naam.
The city inaendelea kugain ile order. Na that's, and the people are happy. Nairobians are happy with a clean city.
Naam.
Apart from a few cartels who thrive in confusion, pickpocketers who believes that when there is order they will not be stealing, and the street families who thrive on confusion so that they can continue living and making the city dirty.
Naam.
Hao ndio wanachukia chenye tunafanya. Lakini most people are happy, including you. I know you are happy.
Yeah.
And those who are watching, I know they are happy. They all need a clean city.
Naam.
They all want a city where they can admire. Mlikuwa mnaona pale ile Selasi hapo Muthurwa. Mtu ameweka mikokoteni kando ya barabara, hata walkway amefunga. Mikokoteni zaidi ya 1000. Nilizibeba zote nikapeleka kwa yard. Niliconfiscate, nikamwambia walipe faini.
Naam.
How do you close the road? Alafu mtu anatoka nyumbani, watu wanatoka Western wanafika country bus kupanda, anasema hata niye nirudi Ocha kama hii ndio Nairobi.
Naam.
Kwa sababu the first impression is what matters, and that's not the city that everyone will want to be associated with. We have to clean our city, and it's a collective responsibility. Unapata Hapo kwa flyovers chini tukiosha, tukitoa hizo uchafu, tulipata mpaka madawa ya kulevya ile ya kujidunga.
Naam.
Tulipata hapo ndio wanauza ile mafuta ya ndege yenye wanauzia Chokora Town waweze kuvuta, waweze kulewa, ndio waweze kutumiwa kwa njia ambayo haifai.
Naam.
So cartels will never want a clean environment. Dirty people are those cartels who are doing evil things. Hawataki Nairobi iwe safi, but nataka kuhakikishia hivi. So long as nimepewa jukumu na gavana wa gatuzi nisafishe jiji, hatu compromise.
Na mheshimiwa, ukiwa pale kwa muda mfupi ambao umejikakamua sana na kuhakikisha kwamba mazingira iko sawasawa, kila kitu ina muonekano mzuri sana.
Yeah.
Maanake ukiangalia vijana ambao wanatembea kule wakipigwa picha, town inakaa town sasa iko yapendeza sana saa hizi.
Yeah, yapendeza.
Labda sasa hivi kwa huo muda mfupi umefanya kazi, wajiona vipi labda miaka 2 ama mwaka mmoja na sio mwaka pia, miezi inakuja, waona Nairobi ikiwa labda ikikaa vipi na labda mtazamo wako ni upi?
Nairobi itakuwa, no, Nairobi is the capital city of Africa.
Naam.
Everyone want to visit Nairobi.
Naam.
If you go to Nigeria, they want to visit Nairobi. You go to Rwanda, they want to visit Nairobi and benchmark.
Yeah.
You go to South Africa, they all admire and they want to come to Nairobi. Every African wants to come to Nairobi. So Nairobi will be the New York of Africa.
Naam.
And it will be the cleanest city in Africa. We are doing the right thing. We are on the right track. We are restoring order. You remember His Excellency the Governor's manifesto, a city of order. This is a year of order. Once we bring order, there'll be dignity, there'll be hope, opportunities will pop up.
Naam.
Investors will come to the city and invest. So we are going to have a clean and a green city because we are going to also plant trees and make sure that we grow them. We are going to do all it requires to have a dignified environment for all. Yeah.
Na swali tu la mwisho sio ya huku, lakini wacha tu niulize. Kuna wale ambao wanasema kwamba Mosiria ametembea sana, amepata fame, labda in future utahitaji kusimama kitu fulani hapa nchini Kenya.
Hapana, hii kazi nafanya ni ya Mungu. Na ni Mungu alinipea hii kazi.
Naam.
Mungu aliniteua na Mungu ako na plan with my life.
Naam.
Whatever Mungu or God has planned for me is a plan, a journey.
Naam.
It's a 30 years journey. And these 30 years, I have a plan, and it's all anchored in the conversation I had with my God some years back. Because God saved me. God gave me a chance, and God gave me a chance to serve Him. And that's what I'm serving right now, trying to restore His environment because God wanted me to work in this sector. Next, God is taking me somewhere where I will serve Him.
Naam.
And I want to say, sometimes what I do, I don't do it to please people.
Naam.
I do it for God because
Naam.
I have, what can I say? Where I am today, it's God, and it's God's favor. And God has done a lot in my life. And I want to tell young people, you can always be what you want to be in this life. You only need to pray God, put God first, always console your God.
Naam.
And wherever God brings along the way, I'll do it.
Naam.
And let's allow God to take charge. My life is controlled by God, not me.
Naam.
So let me not say that I have a political ambition. No. Right now I'm serving His Excellency the Governor.
Naam.
Tomorrow, God will take me somewhere to also serve where He wants me to serve, because I've served in the health sector. That's serving God. Before coming to environment, I was chief of health facilities. I was serving the people of God. And I saved many lives because God wanted me to be there. And where I am today, it's God's plan. And where I will be tomorrow, God has already planned for it. Let's just allow God take charge.
Yeah.
Naam, asante sana mheshimiwa kuzidi kuzungumza na sisi, na pia natumai kwamba siku zijazo tutazidi kutafuta pia na tuone kule ambapo unafanya kazi pia, tutakutembelea kule pia tuone mambo inakwendaje na mambo inakuwaje. Na nasema kwamba mazingira ni kitu cha kuhifadhi kwa muda wowote, maanake pia tunakumbuka Mungu aliumba mazingira kwanza kabla ya kuumba binadamu au kitu chochote.
Ni kweli.
Kwa hiyo natumai kwamba Wakenya wote mbali mko kupigania mazingira, anakupigania wewe na wewe pia unapigania kizazi kijazo chako pale mbele. Na siku zote nitakwambia kwamba cha mtu ni uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, na mtu ni utu. Asiyekuwa na utu si mtu, ila si kila mtu ana utu. Tafakari.